Kifo cha mwanahabari wa Pakistan Arshad Mohamed Sharif hapa nchini kimewaacha wengi vinywa wazi kutokana na matukio yaliyopelekea mauti yake. Kulingana na ripoti ya polisi, mwanahabari huyo aliuliwa kimakosa baada ya kusafiria gari lililoshukiwa kuwa la wizi. Polisi walifyatulia gari risasi baada ya Arshad na kakake Khurram Ahmed kusita kusimama kwenye kizuizi cha polisi. Idara ya polisi imeanzisha uchunguzi wa kifo hicho na kuomba familia ya Arshad Sharif msamaha kutokana na matukio hayo. Mwenyekiti wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA, Anne Makori, amesema kuwa mamlaka hiyo imewatenga maafisa watakaochunguza kifo cha Arshad Sharif.
There is alleged police killing of a Pakistani national at Tinga Market, Kajiado County last evening. Our rapid response team has already been dispatched to the name of that Pakistani national is Arshad Mohammed Sharif, aged 50, who incident happened on 23rd at 22 hours.
Waziri Mkuu wa taifa la Pakistan Shehbaz Sharif alituma risala zake za rambirambi kwa familia ya Arshad Sharif huku akimtaja Sharif kuwa shujaa. Aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan alimsifu Arshad huku akitaja kuwa mauti ya Arshad yalitokana na ujasiri wake wa kuikosoa serikali ya Pakistan. Bibi ya Arshad Sharif, Javeria Siddiq, alithibitisha mauti ya mumewe huku akiwataka watumizi wa mitandao kukoma kusambaza picha za Arshad Sharif akiwa hospitalini. Mwili wa Arshad Sharif ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Chiromo huku uchunguzi ukianzishwa. Brian Mutua, Undugu TV.